Kweli tuongee ukweli, timu kwa leo haijacheza vizuri.
Mm.
Tatizo ni la wachezaji, ni la kocha, hata alieleweki.
Mm. Kitu gani ambacho unaona labda kimepelekea kupoteza mchezo huu wa leo? Maanake ni magoli mengi kwa muda mrefu hamjaruhusu kufungwa, mmefungwa na Azam bao moja, lakini leo mmefungwa mabao matatu.
Kilichopelekea kupoteza mchezo leo ni mabeki.
Mm. Mm.
Mabeki hawakuwepo kabisa leo, hatukuwa na mabeki.
Mm.
Maana Mwamnyeto alikuwa peke yake leo.
Mm.
Khalid Aucho alipocheza leo namba yake sio.
Mm.
Hicho kilichopelekea kikubwa so.
Mm. Kiwango cha nyota wenu Stephane Aziz Ki.
Hapana, hakuna mchezaji pa.
Eh?
Hakuna mchezaji saa hizi kashaisha.
Unaposema hakuna mchezaji una maana gani? Ni MVP wa msimu uliopita?
Unajua kila mtu si anajua alikuwa MVP.
Mm. Mm.
Lakini kila mtu anaona anapocheza.
Mm.
Sio mechi moja, sio hii mechi ya leo, yani ni mechi zote.
Mm.
Toka ngao ya jamii anacheza na Simba, mechi anacheza hivyo.
Mm.
Hakuna mabadiliko yote.
Mm.
Penati amelazimisha kupiga, amekosa penati.
Mm.
Angeachia hata mtu mwingine apige penati, sio lazima yeye apige kila siku.
Pole, mbona machozi yanakutoka wakati nyinyi kila siku mnawafunga wenzenu mnafurahia? Si ni pati ya mchezo?
Inategemea na mchezo sawa.
Mm.
Tabora.
Yeah.
Bora hata ingekuwa si ndio timu gani? Sawa, mbona tumefungwa na Azam, tumepokea matokeo, lakini sio na hiyo Tabora.
Mm. Kwa hiyo Tabora haistahili kuwafunga.
Inastahili, lakini sio magoli matatu.
Mm.
Ingekuwa hata moja sawa, lakini sio matatu.
Mm.
Asante, nashukuru.
Na kucheki timu yenyewe chipukizi.
Timu yenyewe?
Timu yenyewe ndogo.
Eh?
Basi.
Eh.
Toka kaja Yanga yeye Chama.
Oh, ana gundu.
Ongea mengine. Mimi naumia kusema kweli, naumia.
Mm.
Naongea ukweli.
Eh?
Mimi naongea ukweli wachezaji wetu.
Kwa hiyo Chama ana gundu.
Chama na gundu toka amekuja yeye, sisi tunashinda goli moja tu. Mbona kipindi yeye hayupo sisi kwa tunashinda vizuri?
Mm. Lakini si mlikuwa mnaambiwa kwamba timu yenu sasa hivi performance yake haipo vizuri, mlikuwa mnasema kwamba nyinyi mko vizuri.
Ndio sisi kwa tunajua tuko vizuri, lakini kwa Chama angetoka kwanza.
Mm. Kwa hiyo shida ni Chama.
Akati kwanza. Mimi naona shida ni Chama.
Mm.
Lakini si ndo usajili ambao pengine mlisema utawapa
Na hisi yani kama vile
Lakini mbona hata washambuliaji hawafungi magoli mengi?
makubwa zaidi.
unasema wewe fikiria kipindi cha mwanzo sisi kwa tunashinda ngapi kucheza na timu ndogo ndogo tulikuwa tunashinda ngapi?
Hata washambuliaji wenu hawafungi. Mm.
Leo hii wale watoto wa nani wa Tabora uwanja wa Milambo wanakuja kutufunga sisi tatu.
Mm.
Kweli tatu. Inauma sana. Kitu kingine, mbona wachezaji wazuri wapo?
Eh.
Bale kiupo kila siku Dube Dube Dube, sasa tumemchoka Dube, wabadilishe wachezaji.
Dube mara hii tena umemchoka?
Yani si Dube acheze sawa, lakini sio kila siku Dube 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 Dube, kwani wengine hawapo?
Eh.
Baleki mbona achezi? Si yupo? Kwani yule hajui yule?
Mm.
Yule hajui.
Mm.
Kwa tunakuja tunakata tiketi, tunakuja kuangalia mpira bado tufurahi maumivu.
Eh.
Tabora timu ndogo sana ile.
Una kitu gani cha kumwambia kocha wako Miguel Gamondi?
Unasema
Una kitu gani cha kumwambia kocha wako Miguel Gamondi?
naweza kufanya?
Una kitu gani cha kumwambia kocha wako Miguel Gamondi?
Mimi kusema kweli, mimi kwa huyo Gamondi mwaka huu asingefanya mshabiki watoke.
Mnakosa subra, mnakosa subra na uvumilivu.
Kwa sababu gani? Wewe jiulize kwa nini kuna baadhi ya wachezaji kwa nini hawachezeshi? Hiyo ndio swala ambayo sisi tunatuuma.
Kaka majembe yote mbele kule Baleke, Mzize.
Mbona Baleki hamweki kwa nini? Baleki kwa nini hamweki?
Kacheza leo hujamuona?
Acheze kipindi cha kwanza na cha pili. Yeye angemweka kwanza kampima akamwangalia kama anaweza au la. Mimi kwa kweli nimeumia sana.
Pole pole.
Tabora hawajui tatu jamani, Yanga kufungwa tatu.
Imeingia kwenye mfumo.
Tatu toka hizi. Toka hizi tukafungwa tatu. Huyo Gamondi kama
Hata mtani wako Simba ameshindwa kukufunga.
eti cha ajabu Simba miaka 4 tumemburuza, leo atufunga watoto.